Everyone in Africa knows who this guy is.
Kila mtu Afrika anajua huyu ni nani, mwanamuziki maarufu na nyota wa Jamaika Bob Marley. Miaka mingi baada ya kifo chake, muziki wa Bob Marley bado ni maarufu ulimwenguni kote, hususan na barani Afrika. Je, ni kipi kilichowafanya Waafrika kupenda reggae?
Made Africans fall in love with reggae.
I wanna love you and treat you right.
Firstly, to me, it is the most pro-black African-centered music on the planet.
Kwanza nautizama kama mtindo wa muziki maarufu zaidi duniani, zaidi kuhusu Afrika, ni wa Kiafrika, wa kisiasa, kitamaduni na kidini.
It is politically black, culturally, racially, spiritual, whatever, African.
When I was growing up in Tanzania, my
Nilipokuwa mdogo nchini Tanzania, babangu alikuwa na kanda ya Bob Marley ambayo tungesikiliza kwa saa nyingi garini. Bado najua baadhi ya mistari ya nyimbo.
No woman, no cry. Buffalo soldier,
Get up, stand up.
But back then, I didn't know.
Lakini sikujua nilikuwa nikimsikiliza mwimbaji mashuhuri. Hadi leo kuna mamilioni ya wapenzi wa reggae Afrika.
Across Africa.
I normally listen to reggae every day.
Because the reggae taught me how politicians is. First, I don't know how politicians' life is. I always see they'll go and vote, do this. But reggae taught me how politicians is. Nobody taught me, not from school, but reggae, through reggae.
The mother and father of reggae, I must say, that would be Bob Marley. When you come to Africa, you talk about the late Lucky Dube.
That made me curious about why.
Hiyo ilinifanya kutaka kujua ni kwa nini sisi wa Afrika bado tunapenda reggae sana na kwa nini wapenzi wake hujitambulisha na muziki huo. Kabla tuendelee mbele, hii hapa historia fupi ya reggae. Aina hii ya muziki ilianzishwa miaka ya 60 katika kisiwa cha Karibi ya Jamaika. Mwanzoni mwa miaka ya 70 ilienezwa na kuwa maarufu Afrika na wasanii kama Bob Marley, Peter Tosh, Bunny Wailer, John Nash na Burning Spear. Reggae ikawa maarufu sana Afrika hadi ikawa na athari kubwa kisiasa. Kwa mfano, mnamo mwaka 1980 Bob Marley alitumbuiza katika sherehe ya uhuru wa Zimbabwe.
Bob Marley had the kinds of messages.
Bob Marley alikuwa na ujumbe uliokuwa muhimu kwa wakati huo, ulikuwa muhimu hata kimataifa katika masuala ya vita na kukemea unyanyasaji. Yalikuwa muhimu Marekani, Ulaya, vile vile Afrika ambako kulikuwa na vita dhidi ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, unyonyaji wa kiuchumi, hali tete Zimbabwe na machafuko. Vita vya wenyewe kwa wenyewe aliyoimba kwenye albamu yake mwaka 1979 Survival, ambayo ninaamini ndio albamu bora zaidi ya Marley.
Which I do believe is Marley's best album.
The sound of reggae seems to be
Mdundo wa reggae ni mojawapo ya siri zinazofanya muziki huo kupendwa sana Afrika. Lekente Mohala anazungumzia uhusiano maalum kati ya Afrika na reggae katika historia ya utumwa nchini Jamaika.
slavery.
The reggae music was made popular in Jamaica by the Jamaicans, specifically Africans who lived in Jamaica. So it's like they carried the...
Unajua, muziki wa reggae ulifanywa kuwa maarufu nchini Jamaika na Wajamaika, haswa wa Afrika walioishi huko. Ni kama walibeba mdundo wa Afrika wakapeleka Jamaika, wakaanza kuuboresha. Mfano kutumia kilichoko kwenye asili yao kama ngoma na ala nyingine kubuni muziki waliouita reggae. Hivyo tunaposikiliza hapa Afrika ni kama sehemu yetu, kuanzia sauti, wimbo na midundo.
No, but I know this song. Not, it's all the genetic coding that comes with the sound and the melody and the rhythm.
Many influential Jamaican reggae stars are Rastafari.
Wasanii wengi mashuhuri wa reggae nchini Jamaika ni Marastafara. Urastafara ni dini na pia vuguvugu lililoanzia Ethiopia. Marastafara wengi wa Ethiopia humchukulia Mfalme Haile Selassie kama mtume.
Or a deity.
For a lot of Rastas,
Kumbuka, kwa marasta wengi Haile Selassie ni Yesu, wanamtizama kama Kristo, mkombozi. Kwa hivyo ni zaidi ya kuwa tu mfalme, kwa sababu wanalinganisha kila kitu kumhusu na yaliyomo kwenye Biblia tokea uzawa wa Daudi.
to the line of David.
Now, what I've often noticed in my home country, Tanzania, is that
Kile nilichogundua nchini mwangu Tanzania ni kuwa mara nyingi watu hawana shida na reggae, bali wana shida na mtindo wa maisha wa rasta. Nywele za rasta, mziki unaosifu bangi na marastafara kuchukiwa katika jamii za Afrika.
African societies.
The Rasta culture is emblessed by high school and university kids, and only through the smoking of weed, not for its activism, not for its propagation of peace and love and unity, but mostly for smoking weed.
In Western countries, criticism of dancehall in particular has sometimes been that
Katika baadhi ya nchi za Magharibi, ukosoaji mkubwa ni kwamba baadhi ya maneno ya nyimbo hutoa mito ya ubaguzi na mashambulizi dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Chuki hiyo inaaminika kusababishwa na misimamo iliyojikita ya kidini kwamba mapenzi kati ya watu wa jinsia moja ni dhambi. Kuna kampeni iitwayo Komesha Muziki wa Kuua inayowataka wasanii wa reggae na dancehall kuepukana na miziki ya chuki na waache kuchochea chuki dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Mashabiki wengi wa Afrika wana mitazamo ya kihafidhina kuhusu ngono. Hivyo basi mistari kuhusu mapenzi ya jinsia moja si sababu inayofanya kusikiliza reggae. Huenda reggae imebadilika mno tangu miaka ya 60 na sasa hivi vijana wengi wa Afrika wapendao reggae huamua kusikiliza muziki wa dancehall kwa kuwa unachangamsha zaidi, lakini ujumbe unasalia kuwa sawa: umoja, tupendane.
But the key message remains the same: one love.